Ase enchera ere y'obweng'e abegenwa b'ekanisa ya Adventista bakoragwa n'abang'ina korwa ase edistrict ya Magenche ime ye sub-county ya Kenyanya ebunge ya Bomachoge barabwo ime county ya Kisii nigo batarerete abasibwa ase echela ya Kisii erio gosanga ring'ana ri'omonene gokwana. Nigo abang'ina abwo barandetie igoro yokonyora obosibore ase keria buna abange nigo bagosibwa ase amamocho batakoreti korende kobwatekana n'obokurumi obwo bwaichoire ase boigo baganirie ogocha amo gwe serikali ne chikanisa erio koenekia buna abasibwa banyorire oborendi naboigo ebirengo ebiya biobochenu.
Kuja prisons kutembelea wamama ambayo wamefungwa na ndugu zetu ambayo wamefungwa katika gerezani. Wengine hata wamefungwa sio makosa yao, lakini kwa sababu ya pesa ambazo watu wanatoa alafu wanafungwa. Hata tumetengeneza wimbo unasema kwa ajili ya pesa wengine wanafungwa jela. Sisi kama wamama wa Magenche, kama vile Mathayo 24 nasema, tumetoka nje kwa kuhubiri, kwa kutembelea ndugu zetu, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema, mliniona gerezani, mliniona wakati nilikuwa hospitali, na wengi watauliza tulikuona lini. Ndio maana tumepeleka ujumbe ili tuhubirie ndugu zetu na dada zetu wamjue Kristo, wasikate tamaa, wakijua hata kama wamefungwa kuna tumaini la uzima wa milele.
Mazuri ambayo Mungu wetu wa mbinguni ametuandalia, mahali ambapo hakutakuwa na kufungwa, mahali ambapo hakutakuwa na mateso, bali ni mahali ambapo tutaenda kuishi kwa amani, maana Mungu ameahidi kwamba baada ya mateso tutaishi kwa amani. Kwa hivyo tuna furaha sana kukutana na ndugu zetu. Wengi wao ni wale ambao wamefungwa maisha na wengine pia wamefungwa kwa miaka michache, lakini ningeomba serikali yetu ya kaunti yetu ya Kisii na zaidi ya yote serikali yetu ya Kenya kwamba dada zetu, nikiwa kama mama, yale ambayo nimeyaona kwa jela yameniumiza moyo sana, kwa sababu kuna wale wamama bado wana watoto wachanga, watoto wa kunyonyesha. Naomba kwa upendo wa Mungu aliye mbinguni kwamba serikali ikaweze kuzingatia afya ya wale watoto wadogo ambao tuna matumaini kwamba watakuwa viongozi wa Kenya.